Wako amenipiga. Si amenipiga? Nakwambia hivi, nitakachokuja kumfanyia hautokuja kuamini katika maisha yako.
Nenda kafanye chochote, siogopi chochote, nenda kokote. Unaletea upuuzi hapa nyumbani, nenda kafanye chochote na kuruhusu. Yaani hapa na matatizo yangu naona unaletea upuuzi wako. Nenda wasalimie.
Hela yangu itatoka tu, yaani itatoka, mtake mstake.
Nenda bwana, nenda nyumbani kwenu, upite hapa.
Niache. Sawa, toka. Mimi naogopa, taijutia kwa hili.
Sasa unaona mke wangu mambo unayosababisha ndani. Kwa sababu yote haya unasababisha wewe mke wangu. Unajua hata nikushauri kitu kimoja. Huyu mwenzako kwanza hana mume unapomuona hapo. Yaani ni yeye tu na mitaa mitaa na yeye. Lakini sasa wewe ukienda kujenga urafiki na yule, unadhani yeye atakufundisha kitu gani? Unadhani atakufundisha kwamba uishi vizuri na mume wako?
Hapana.
Hawezi, kwa sababu yeye hajui masuala ya mume, hajawahi kuolewa wewe unapomuona hapo. Na sijui kama ana hata muda huo wa kuolewa. Lakini wewe uko kwenye ndoa, ukijenga urafiki na huyo mtu, najua hii ndoa yetu itakuja kuharibika. Ndoa haya nalipiana sijui pesa ambazo mimi sijui. Na leo hapa mke wangu ninavyokuambia, kama nilivyokuambia, mimi nimefukuzwa kazi. Mama yupo hospitali anaumwa, inatakiwa milioni 25 nimlipie ili atolewe hospitalini kule, kwa sababu amekataa kumtibia kwa sababu hana pesa. Unanielewa? Lakini sasa wewe ukija kuniongezea majukumu kama haya, na hapa tunadaiwa kodi. Sawa, tunadaiwa kodi hapo hapo, watoto wanadai hela ya ada, mimi nitatoa wapi hizo hela zote? Na hiyo vikoba vyenu sijui mtafanyaje. Sasa mimi mke wangu ninachokushauri, ngoja nikushauri kitu kimoja. Yaani jifunze, angalia marafiki ambao unajenga nao urafiki wa aina gani. Sio kila mtu unayemuona tu unajenga naye urafiki. Sio kila mtu unayemuona unashirikiana naye kwenye mambo yako. Unaelewa? Angalia ni aina gani ya huyo rafiki yako. Kwa sababu rafiki wengine wapo kwa ajili ya kukujenga, rafiki wengine wapo kwa ajili ya kukubomolea mambo yako. Unanielewa? Kwa hiyo weka akilini iko kitu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Usirudie tena mambo ya ajabu. Ukija kufanya kitu huwa unafanyaje? Unaniambia. Sawa. Naona na mvua inanyesha hii, naniliu twende ndani, hata sijala hapa nilipo. Watoto si wapo ndani huko?
Ndiyo.
Yes, kwa hiyo kiujumla mimi nimefukuzwa kazi mke wangu.
Yeah.
Sogea huko, mvua naona inanyesha hapa. Kiujumla hapa nimefukuzwa kazi, kwa hiyo sijajua mambo yatakuwaje.
Sasa mume wangu, na hizi shida zilizotokea kama unavyoona, gesi imeisha, king'amuzi kimeisha, na bado watoto wataka walipiwe naniliwa ada, na mwenye nyumba bado hatujamlipa kodi yake, inakuwaje?
Kuhusu hilo mke wangu usijali, kwa sababu mimi ni mwanaume na nipo kwa ajili ya mambo hayo, sawa? Hayo ni majukumu yangu, wewe niache, nitajua nitakavyofanyaje, nitakavyoyashughulikia. Kwa hiyo ishi kwa amani kabisa. Cha msingi unisikilize, tusikilizane ndani, ila hayo mengine yote nitayashughulikia.
Sawa.
Kuanzia kesho nadhani nitaanza kuhangaika ili nipate kazi, maana naona huko kwenyewe ishakuwa changamoto, siwezi kuendelea tena na kazi, nitafukuzwa. Kwa hiyo kuanzia kesho asubuhi, Mungu akijalia tukaamka salama, nitaenda kutafuta kazi ili uweze kuyatimiza majukumu yote haya, maana ni majukumu yangu, siwezi kuyakimbia. Kwa hiyo hayo mengine tutaendelea kujadiliana huko, ila cha msingi jifikirie sana kwa mambo ninayokuambia, usijenge urafiki na hawa watu wa ajabu. Unaona?
Sawa, nimekuelewa.
Nitashughulikia, twende ndani kwanza tupumzike, maana na nishachoka uchovu mwingi tangu nitoke kazini, hata sijaingia ndani. Kwa hiyo hayo mengine tutayashughulikia kesho. Mungu atasaidia.
Sawa.
Maana naona muda wenyewe umeenda. Asante Mungu wangu kwa kuniamsha salama. Nimeiona asubuhi tena, lakini sio asubuhi yenye matumaini kwangu. Hii ni asubuhi ambayo imejaa majonzi sana. Asubuhi ni asubuhi njema ambayo jua linaangaza kwa utulivu, lakini moyoni ni giza totoro. Sijui naenda kuanzia wapi, sijui nielekee wapi. Watu wote wanaamka na siku ya matumaini, lakini mimi siku yangu yote ni mawazo. Nitajifanya kuwa mtu mwenye furaha machoni kwa, lakini sawa tu.
Itajulikana huko mbele.
Shikamoo baba.
Mara bao jambo.
Jambo.
Niambie mwanangu. Mbona umevaa nguo ya sikukuu kabisa? Yaani hii nguo ya kutembelea ndio unashindia?
Lakini baba hujanunulia nguo za nyumbani.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndani hamna nguo za kushindia mwanangu? Okay, usijali nitakununulia.
Ehe, lakini afu baba nimeshakumbuka. Mwalimu kaniambia hivi nisipoenda na ada atanifukuza shule.
Ada. Usijali kuhusu ada hiyo nitaifanyia kazi. Hapa nipe muda kidogo mwanangu. Wewe nenda shule, kwambie kwamba baba ameniambia nitafanyaje, nitakuja nayo kesho. Unaelewa? Ila mimi nikitoka leo nalio kazini nitakuletea hiyo ada, usijali mwanangu, sawa? Niko kwa ajili yako. Kwa hiyo wewe nenda shule, mimi hao mengine yote nitafanyaje? Nitashughulikia. Nenda usome vizuri mwanangu. Lakini pia kabla hujaenda shule, muombe Mungu, sawa? Akutangulie kwenye masomo yako na usiende huko shule kucheza. Najua hapa mimi na mama yako tunakupambania wewe ili uje tukomboe. Naona mimi baba yako nimeshafukuzwa kazi. Ila usijali kuhusu kufukuzwa kazi. Wewe ukiwa unasoma usiniwazie mimi. Wewe pambana ili utukomboe sisi wazazi wako, sawa? Kwa hiyo ile jioni nitakuletea pesa ya ada ili ukalipe, sawa? Usijali kuhusu hilo. Haya, sasa mwite mama yako ili nimwage niende kazini.
Aya, sawa baba. Mama unaitwa. Mama unaitwa. Anakuja.
Ah, mke wangu. Ya asubuhi. Kwema. Marhaba. Ehe, mbona umeamka muda umeenda hivi? Mtoka mfanyaje? Fanya kazi gani?
Mwambie nimeenda klabu.
Pole sana. Sasa mimi ndo nataka niende kazini hapa, niwahi niende kazini ili nipambane. Maana sijajua hapa naelekea wapi, yani sielewi naanzia wapi kazini, lakini nitajua huko huko Mungu atanitangulia.
Mbona sikuelewi hivyo upata ambao nitaiacha basi.
Ah, mke wangu. Yaani ule usafi uliouzoea kwamba anavaa suti naenda naniliu ofisini, sina huo tena, maana kazi nimefukuzwa. Kwa hiyo haya ndio maisha yangu unayoyaona hapa. Ya, ukisikia maisha kubadilika mara moja ndio kama hivi. Kwa hiyo usijali ukiniona hivi. Kwa sababu sasa hivi hapa naenda huko mbele Mungu atanitangulia kunionyesha kazi ninayofanya. Kwa hiyo sasa hivi sina tena ile kazi ya permanent kwamba natoka hapa naenda ofisini. Unaelewa? Kwa hiyo haya ndio mavazi yangu, usishtuke.
Sawa.
Kawaida, usijali.
Alafu mume wangu, hadi leo niachie na matumizi.
Hela matumizi, okay. Sawa. Sasa kuhusu hela matumizi bwana, sasa hivi kijumla siko vizuri, ila usijali. Wewe nenda pale kwa mama na mwambie gengeni pale, mwambie akupe mahitaji yote unayoyataka, alafu mimi nikija jioni nitakuja nimpe ile hela yake, sawa? Kwa hiyo nenda kakope vitu vyote unavyohitaji pale, mimi nikija nitakupa hiyo hela. Usijali. Sawa. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Usijali, tutaonana jioni.
Haya.
Sasa na wewe nenda shule sasa hivi. Nenda ongea na walimu wao, sawa? Hautaki kwenda shule? Nitakuchapa. Mambo yako.
Ah,
Ada nimekwambia nitakuletea jioni, sawa? Sijali mwanangu. Ada nitakuletea jioni hapa nikija, kila kitu kitakaa sawa. Wewe waambie walimu, mwambie baba ameniambia atanilipia lini?
ada.
Atanilipia ada kesho nitakuja nayo. Sawa? Kwa hiyo nendeni ndani, mimi nikija jioni nitafanya mipango yangu yote, nitawapa hela zenu mnazohitaji hizo. Mimi nawatakia kila la heri. Nendeni ndani.
Sawa mume wangu, nakupenda.
Haya, wewe na mema, sawa?
Haya, sawa.
Haya, bye mwanangu.
Haya, bye.
Haya.
Unanti.
Odi mana. Asante. Shikamoo.
Karibu.
Asante. Asa mana, nimekuja hapa na shida.
Shida gani?
Mama yangu, nataka unikopeshe na niliu unga, mchele, mafuta na vitu vidogo vidogo hapa
Vidogo vidogo kama nini na nini?
kama nyanya, karoti, hoho na hizi na niliu ya chungwa.
Kulipa lini?
Kulipa na niliu Jumatatu.
Bado hiyo.
Hamna. Naomba mama yangu nisaidie kwa hilo.
Mbona vile unanimenyeka wewe kama umemaliza
Bado. Hasa mama yangu, kwa nachukua hapa. Nachukua karoti, nyanya za 500 na limao na hoho.
Haya, chagua hapo, chagua.
Sawa. Hiyo.
Shetani mkubwa wewe. Yaani nakudai. Na hapa sio bora umekuja kukopa madeni tena. Shoga yangu. Unajua juzi ni jana nilikuja kwa mume wako kwako kuja kuchukua deni langu. Mume wako akanipiga mbele yako. Hukufanya chochote wewe, hujatingishika au hujafanya chochote kile, na unajua nilikuja kudai haki yangu.
Hamna shoga yangu. Nilinyanyuka lakini naomba kurudisha.
Hamna nini? Sikiliza nikwambie, mimi sitaki maneno, sitaki nini, yaani sitaki chochote. Mimi ninachotaka ni hela yangu. Mara sijui unajua mume wako sijui nini nini, mimi hainihusu. Ni wewe na habari ya mume wako. Wewe umeolewa, mimi sijaolewa. Kwa mambo ya mume mimi hunieleweshi kwa chochote. Yaani unaweza ukanielewesha lakini usielewe. Mume wako anaongea hili, wewe unaongea hili. Yaani mnanivuruga kichwa changu jamani. Yaani mimi ninachotaka hela yangu, ninachotaka hela yangu.
Jamani, mbona kubishana gengeni kwangu, shida nini? Eh, mama vipi, rudisha vitu vyangu.
Mwambie huyu yaani arudishe, arudishe mama, mwambie arudishe vyote.
Kumbe unadaiwa, kumbe unadaiwa na bado unataka vitu vyangu.
Yaani amezoea kama alichukua nyanya chungu, bamia, pilipili hoho, arudishe.
Haya, rudisha gengeni kwangu, samahani. Haya, rudisha vitu vyangu vyote.
Amezoea huyu kulipa. Yaani anachukua alafu halipi madeni.
Ah, na wageni basi, ukapigana zogo huko na gengeni kwangu, tukimalizana huko ndo mrudi huku.
Yaani huyu amezoea, amezoea kabisa. Yaani kuchukua anapenda mafura alafu kurudisha.
Samanini sana.